Miaka 33. Ya mimi ni IT na shughulisha na mambo yangu mwenyewe na kampuni yangu.
Naitwa Yvonne Lawis Sijaona, na miaka 24, mfanyabiashara.
Ilikuwa 2016 mwezi wa 4. Tulianza kwenye simu actually. Chanzo alikuwa mdogo wangu wa kike, mpwa wangu. Nilienda kumtembelea kwake siku alikuwa anaongea na huyu nikamsikia.
Sababu mdogo wake mimi ni rafiki yangu, kabla sijamfahamu yeye, nilikuwa rafiki yangu muda mrefu.
And then nikamwomba namba yake pamoja alikataa, lakini kuna siku akaja tu akanipa kama baada ya wiki hivi.
Nilikuwa nimesafiri, sasa nilipokuwa nimerudi akawa amenipigia.
Tukakaa kama ndani ya miezi miwili ndio nikaja nikaonana naye hivi physical. Tulipokuja tukaongea ndio tukaanza uhusiano.
Yaani nilipoanza kuongea naye, jinsi alikuwa anaongea, tulikuwa kujenga urafiki kwanza, ilikuwa ni mazoea. Baadaye mpaka alikuja akaniambia ninakupenda. Yaani upendo ulikuwa upo, ni kitu kilikuja automatic.
Nadhani moyo wangu tulimpenda yeye kwa wakati huo na hata kwa sasa. Kuna alikuwa na watu wengi lakini wote niliona tu wa kawaida, lakini kwake yeye niliona kuwa ni wa tofauti. Ndio maana nikaamua kuanzisha uhusiano naye.
Yeye alikuja akatuambia kwamba nimepata mchumba nataka kuoa kama itawezekana. Kweli tuliwashirikisha wazazi wetu wengine, baba yetu yupo, lakini pia tuliwashirikisha wajomba zetu, mashangazi zetu. Wenyewe wakatupa mwongozo namna ya kufanya. Kuna mjomba wetu mkubwa tulimshirikisha kwa karibu sana, anaitwa Dr. Hokororo. Kwa hiyo alituambia kinatakiwa kifanyike cha kwanza mpaka cha mwisho.
Kwanza kule kujitambulisha kwa wazee wa bwana harusi mtarajiwa, walikuja kule kijijini kwetu Mnyambe na tuliwapokea, ilikuwa tarehe 3 Machi mwaka huu.
Kwa kweli ilikuwa ni faraja kubwa. Tukakaa kama familia na shangazi zake. Kwa mila za Kiafrika lazima mgeni akija umpe chakula kwanza, maji ya kunywa kabla hamjaanza maongezi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tukauliza, wageni sijui mmekuja na ujumbe gani? Kwa hiyo ndio wakatueleza. Kwa hiyo baada ya mazungumzo mafupi tukawa tumekubalia, na niliongea na binti wakati yuko Dar es Salaam, nikasema huko kuna ujumbe umekuja, unawafahamu watu hao? Ndio nawafahamu. Unaonaje? Tuwape majibu gani? Basi mimi nafikiri ni vema tu mkiwakubalia hayo. Kwa hiyo tukawa tumeafikiana na tukakubaliana kwamba nikirudi Dar es Salaam tukatengeneza kitu kidogo, na wao walikuja hapa, walikuja kama watu 20 na kitu. Ilikuwa ni kasherehe ambako kwa kweli ilipendeza. Kile kitu ambacho tulikuwa tumewaambia, mahari ile ikatoka. Baada ya hapo ndio nafikiri na siku hiyo hiyo wakafanya engagement.